City TV. Mariam Shopping Center tunaokaribisha wewe mteja ili upate bidhaa zilizo bora kama vile mashuka ya kisasa, mapazia, duvet, maua, sofa cover, carpet, mabomba ya mapazia, mablanketi, stuli za kisasa, picha za urembo ukutani, neti za kisasa, wallpaper, taa za chumbani, urembo mbalimbali kwa ajili ya sebleni na chumbani, mito maalum kwa ajili ya safari. Mariam Shopping Center anapatikana Sido au kwa simu nambari 0752 15 80 80. Wote mnakaribishwa.
Nizungumzie jambo moja. Sasa hivi tuna corona, uviko 19, ambao huu umesumbua dunia nzima. Sasa huu uviko, dunia iko inafanya mahangaiko makubwa sana kutafutia vyovyote tiba au kinga. Na sasa hivi tunayo kinga ambayo ni chanjo hizi zinaendelea na serikali inaendelea kuhamasisha na watu wanaendelea kuchukua hatua. Sasa huu ni ugonjwa ambao unaweza dawa mwisho wa siku ikapatikana. Lakini kuna kitu kingine ambacho jamii inawezekana haijakijua ambacho ni zaidi ya uviko 19. Sasa mimi naweza nikaita labda pengine huo nao utakuwa ni uviko 20, ambayo hiyo tunasema ni swala la familia na malezi, tatizo la familia, matatizo ya kifamilia na matatizo ya kimalezi, changamoto hizo hasa kwenye wakati huu wa utandawazi. Mimi naishi hapa Mbeya. Hapa Mbeya tuna uwanja wa zamani wa ndege hapa jirani. Huu uwanja wa ndege mimi napita mara kadhaa, unakutana na watoto ambao ukiwaangalia unajua hawa ni watoto wa mitaani. Wengine wamelala wako na magunia, wengine wamelala wako kwenye majalala, wako wengi tu. Na sio tu Mbeya, wako na mikoa mingine. Hawa watoto wametokea kwenye familia, wamezalishwa na familia. Sasa hawa watoto mimi naweza nikasema ni sawa na wafananisha na bomu ambalo limetegwa, muda wowote linaweza likalipuka. Hili bomu likilipuka, athari yake ni kubwa sana, kwa sababu hakuna dawa ambayo imeandaliwa. Na hata kama hiyo dawa imeandaliwa, basi ni dawa inayohusisha watu wachache. Sio kama hivyo ambavyo tunazungumzia corona, dunia nzima iko inahangaika, wanasayansi wanahangaika kutafuta dawa, lakini hili la watoto ambao wako mitaani na wametokana na ukosefu wa malezi mazuri na migogoro ya kifamilia na familia kukosa kujua wajibu wake, hili halina wadau wengi. Ndio maana nasema ni bomu ambalo muda wowote linaweza likalipuka. Na likilipuka ndio sasa unakuta hawa tuna watoto wanaokaba barabarani, ndio mengine hayo unakuta anaitwa mapanya road huko Dar es Salaam na maeneo mengine kama hayo.
Nini kifanyike sasa?
Kuna mambo mengi sana yanapaswa kufanyika. Kwanza, unatakiwa kuelewa chimbuko la hayo ni nini. Maana huwezi kutibu matokeo, inabidi utibu tatizo. Tatizo liko kwenye familia. Sasa kinachotakiwa kifanyike ni kampeni kubwa ya wataalamu na wadau wa masuala ya familia na malezi. Kama hivi ambavyo tunaziona kampeni zingine, kuelimisha umma, kuielimisha jamii na kuikumbusha kuhusu wajibu wa mzazi, wajibu wa familia kwa watoto. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kinachopashwa kufanyika. Kwa kuwe na iwe ni ajenda yani ichukuliwe kama ni ajenda ya kitaifa. Kwa sababu haya maendeleo mnayoyazungumza haya, huwezi kuwa na maendeleo una vibaka wengi mtaani. Huwezi kusema unataka kutengeneza uchumi una vibaka wengi mtaani. Nani watakao kwenda kula huo uchumi? Nani watakao kwenda kunufaika na uchumi? Utaenda kunufaika na uchumi alafu una mateja wengi wako mtaani. Ina maana badala yake sasa utajikuta kwamba unachokitafuta ni kama kinaenda kwenye korongo. Jambo lingine, sisi wataalamu kwa maana ya wasomi tunaofanya utafiti kutafuta kujua matatizo ya kifamilia, matatizo ya watoto, tunaoshughulika na kusuluhisha migogoro, tuna watu wa ustawi wa jamii, tuna walimu, tuna washauri, tuna viongozi wa dini, lakini pia tuna wanasiasa ambao ndio wanaitwa ni wawakilishi wa wananchi.
Hawa wanatakiwa nao pia tunasema kutoka nje. Kwa nini nasema kutoka nje? Tusijifungie ndani. Unajua sisi kwa mfano sisi wasomi tunafanya utafiti, tukifanya utafiti matokeo ambazo tunaziita sasa tunasema ni findings, tunapeleka kwenye maktaba zetu. Ndugu mtangazaji, hapa ni chuo kikuu. Mimi nimekaa hapa sijawahi kuona mwananchi wa kawaida anayekuja kusoma kwenye maktaba ya chuo kikuu. Lakini pia hata maktaba ile ya mkoa, sidhani kama kuna mwananchi wa kawaida anayekwenda pale. Kama wapo ni wachache. Wengi ni hawa ambao ni wa shule shule, hawa wanafunzi wanaenda kutafuta vitu vya kuwasaidia kwenye kujibu maswali. Sasa tusijifungie sisi, tutoke nje, tuende tukatafuta namna kuielimisha jamii. Lakini pia tutoe machapisho ambayo yanalika, kwa lugha nyingine, yanalika kwa, yani yanalika kwa wale wateja wetu ambao ni jamii. Tuandike vitabu ambavyo ni vinaweza vikawafikia watu, sio kuandika vitabu kwa ajili ya kupandishwa vyeo kwa maana ya promotions zetu huku. Kwa tuandike vitu ambavyo vinaweza vikawafikia. Na ndio maana sasa mimi nimejaribu kuonyesha mfano kwenye eneo hilo. Na kwa nini nimeonyesha mfano? Nimeandika kitabu ambacho kipo hapa cha Kiswahili ambacho kinasema ni ujenzi wa familia na malezi bora ya mtoto, mwongozo kwa walimu, walezi, washauri na wanasihi katika nyakati za utandawazi. Hiki kitabu ni cha Kiswahili, mtu yoyote anaweza akasoma. Tofauti na wasomi wengi tunaandika vitabu ambavyo ni vya Kiingereza.
City TV.